Leta kheri na manufaa kwa Waislamu.
Na kwa Kwa hiyo Waislamu wanaweza kutumia nini?
Uongo.
Na ndio naona mtumishi Bahebe kutoka nchi ya Tanzania, sehemu inaitwa Tanga. Kuna siku alinialika kwa mkutano mkubwa, alikuwa ameuandaa yeye. Nakumbuka siku hiyo tulitoka hapa usiku tukaenda mpaka Tanga na tukafanya debate kubwa sana na waalimu ambao wanaheshimiwa Tanzania. Kuna mzee anaitwa Babu Mazinge na wengine waliokuja nao. Sasa baadaye wameweza kuedit video ambaye si video ya ukweli, wakidai wamefunga kanisa la Tanga kwa sababu mchungaji wa Tanga anaitwa Bahebe amekuwa Muislamu, amesilimu. Hilo jambo likawa limenitia shaka na nikashangaa inakuwaje, lakini tumeweza kuongea na yeye mpaka akatoka Tanzania akaja Kenya ili aweze kuthibitishia ulimwengu wa Kiislamu yeye angali Mkristo na hakuna chochote kinaweza kumshawishi kurudi katika Uislamu. Ingawa aliutoka Uislamu, lakini hawezi akaurudi katika Uislamu, na sitaki nimsemee, nataka niweze kumpa mikrofoni hii awasalimie na aweze kutoa ushuhuda wake, alafu awahakikishie Waislamu ya kwamba yeye ni Mkristo mpaka kifo chake. Karibu sana mtumishi, hapa ni Nairobi, tena sehemu ambayo watu wengi wanakusikiliza. Karibu sana.
Nichukue nafasi hii kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wema wake. Nimebahatika kufika katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Kwa majina ninaitwa Bahebe Kazimiri, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, niko mkoa wa Tanga. Kama alivyosema, mwaka jana niliandaa mkutano mkubwa ambao ulikuwa wa kitaifa. Ndacha alikuja na baadhi ya timu yake na tukamaliza. Ulikuwa mkutano wa kipekee na tuliona ushindi wa Mungu. Waislamu walielewa kweli. Lakini kuna siku zilizopita, najua hata kama hujawahi kuniona mitandaoni ama kukutana mimi, umeona sura yangu mitandaoni ikitembea sana, imetembea na kurushwa kila mahali, watu wakisema mchungaji Bahebe amesilimu na kanisa Tanga limefungwa. Nataka niwaambie ya kwamba hakuna kanisa Tanga limefungwa hata moja, na hakuna Mkristo aliyeacha kanisa hata mgapi, hata mmoja. Kwa hizo ni habari za uongo. Hakuna kanisa lililofungwa. Mkoa wa Tanga tuna makanisa 104, yote yapo na hakuna kanisa lililofungwa. Kwa hiyo nataka niwaambie ya kwamba hata mimi niko imara katika Kristo. Bwana asifiwe. Yaani hii nataka watu wote wajue, maana nimekuwa nikipokea simu ambazo zimenikosesha amani kutoka Kenya, Kongo, Uganda, kila mahali na Tanzania, wengi wakishtumu ya kwamba inawezekanaje usilimu. Na mimi nawaambia wakati mwingine nimekuwa kimya sana, lakini kwa sababu hili jambo linaendelea kuwa kubwa, ndio nikawasiliana na mtumishi Ndacha, maana madai mengi hata Wakristo wengi, maana hiyo video baada ya kuiona Ndacha aliiposti na Wakristo wengi wakaiona kwa Ndacha. Wakati mwingine wanapoongea na mimi nawaambia sijasilimu, wanaanza kumlaumu Ndacha, inakuwa kama yeye ndiye aliyetengeneza, lakini yeye hakutengeneza, aliipata imetengenezwa na Waislamu. Na ndio maana nikachukua nafasi ya kuwasiliana naye, kuja kuonana na yeye, kumwambia ya kwamba ile video uliona ukaiposti siyo ya ukweli, niko imara katika Kristo na siwezi kumwacha Bwana. Haleluya! Kwa nini siwezi kumwacha Bwana? Maana Biblia iko dhahiri ya kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Hakuna mtu yeyote atafika mbinguni bila kupitia kwa Kristo. Kwa nini siwezi kumwacha Kristo? Maana ndiye mwanadamu pekee aliyekufa na akazikwa na akashinda mauti, akaenda na akaahidi atakuja tena. Hata ukisoma Qur'ani 41 mstari wa 60 na Qur'ani 43:61, Qur'ani inakubali ya kwamba Isa ibn Maryam ndiye alama ya kiyama na atarejea tena. Lakini pia katika maandiko akasema yeye ndiye huo ufufuo, yeye aniaminie mimi Hata japokufa, Kristo atakapokuja atakuwa hai. Kwa hata Nabii Muhammad anangojea ufufuo wa Bwana Yesu na watu wote. Kwa kikubwa ni kwamba ni kumwamini huyu Yesu, maana hata mimi nifanya kumwamini, na Waislamu wananijua. Wananijua, wanajifanya tu, wanajitoa akili, lakini wananifahamu. Maana kina Mazinge hao, nimekaa Mombasa pale, Ndacha ananifahamu. Ni wahadhiri wa Mombasa wa Kiislamu wote nilifyeka wote, hakuna wakaisha. Baadaye ndo nikahama nikaenda Tanzania. Wananijua na wanajitoa tu akili. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba watu wote Waadventista wa Sabato na Wakristo wote wa madhehebu yote, mimi niko katika imani. Kwa hiyo ninapatikana katika Kristo, na mpaka pumzi yangu ya mwisho nitakufa nikimtetea Kristo na kumtangaza watu wamwamini wapate uzima milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba dunia yote popote, na ikiwezekana ukipata hii video ishare kwa mwingine, waambie Bahebe yuko imara katika imani. Na leo baada ya kuzungumza haya maneno nitaondoka na usiku nitaanza safari kurudi Tanzania. Hiki ndicho kimenileta kuambia watu wa Nairobi na wengine wote, sijasilimu na sina mpango. Labda Yesu mwenyewe aje anisilimisha atakapokuja mara ya pili. Hapo ndio nitakuwa tayari, lakini hivi tu hayo haiwezekani. Yaani nawaambia, na ninaomba tu hata Waislamu wanaosikiliza, najua Mazinge anaweza kuzipata hizi video, ajipange, tunakuja uwanjani kwenye midahalo. Kina Mbogo na wengine wote. Yaani nitamtumikia Bwana mpaka nitakaporudi mavumbini. Kwa nini siwezi mwacha Bwana? Nataka tu nitoe ushuhuda dakika 10 ama 5. Alafu niondoke hapa. Mimi nilizaliwa katika imani nyingine ambayo wazazi wangu walikuwa huko, na mimi nimepata hii imani ya kumjua Yesu Bwana wa Sabato, ambayo hii mijadala imefanywa hapa. Hii mijadala ya Yesu Bwana wa Sabato. Na mimi nashukuru mwalimu na waelewesha. Maana mimi mwenyewe nilikuwa hata siongei na Wasabato, nilikuwa tu naamini hao ni watu wa siku. Hawezi niambia kitu. Afadhali hata rafiki yangu hapa anakuja kufanya mahojiano na wao. Mimi hata nilikuwa sina time na wao. Nilikuwa naamini sio watu wa maana sana. Kwa natumai hata huyu siku moja tu atajiunga nanyi. Hiyo ni habari njema. Baada nilipomaliza masomo yangu ya darasa la 7, katika pitapita zangu nikapokea huu kweli. Baada ya kupokea huu kweli nikaamua kubatizwa. Baada ya kubatizwa, baba yangu ilikuwa ni shida. Akaniambia haiwezekani. Hatutakaa na msabato hapa. Kwenye ukoo hatukai naye. Ngoja nikupe kisa kifupi. Baba akanifukuza. Mimi nimezaliwa mkoa wa Mwanza, sehemu moja inaitwa Magu. Nikatoka Magu na begi langu la nguo la mgongoni, nikaelekea mjini Mwanza kutafuta maisha nikiwa mdogo. Nikaacha wazazi kwa ajili ya imani. Nimekaa pale Mwanza nikizunguka nikizurula kwa muda. Baada ya muda mchache baba akanionea huruma. Akanipigia simu akaniambia, mwanangu, rudi nyumbani. Wewe bado ni mwanangu nakupenda. Nikarudi kwenda kumsikiliza, akaniambia kwamba wewe ni mwanangu, siwezi kufukuza nyumbani, ubaki, lakini hii imani usiambukize mwingine hapa. Yaani ukitaka tukosane tena, ambukiza mwingine, ukae kimya na hicho umekijua, fuata mwenyewe binafsi. Nikamwambia sawa baba, nitatii. Nikakaa pale, mama alikuwa hayupo, mama alikuwa ameenda shamba kulima. Mama anarudi, ananipata niko pale, anaweka jembe, ananiuliza umefika fikaje hapa? Nikamwambia baba ameniita nirudi nikae nyumbani. Mama kusikia hivyo kaingia ndani, kachukua bagi zake, kila kitu, katamka kama umekubali kukaa na mwanao msabato, mimi ninaondoka. Mama anabeba bagi yake na mimi nikaanza kulia machozi. Nikalia, nikamwambia mama, hapa ni kwako, nina haki ya kuondoka, ukae na baba. Nikarudisha bagi zake ndani, nikaingia pale ndani, nikachukua la kwangu, nikamwambia mama, kwa heri, kila heri ya kuonana. Niliondoka kwa machozi nikiwa naacha baba na mama kwa ajili ya hii imani. Nilipata dhiki, nikaenda kwa hasira. Nilikuwa na 100,000 kule kwetu tunalima pamba, zao pamba cotton tunalima kule. Nilikuwa nimelima nina hela kama 100,000 ya Tanzania. Kwa hasira nikaondoka, nikaenda pale Mwanza mjini, kuna kampuni ya gari inaitwa Modern Coast, wakati ule ilikuwa imevuma sana. Kwa hasira wazazi wamenikataa, Nikaamua nitaenda na mimi popote hata nikafe, lakini nife na huyu Yesu. Nikaenda pale nikakata tiketi, nikauliza hii gari zinaenda wapi? Sijawahi kusafiri sana. Hii inaenda Nairobi. Nikamwambia huko ndo nitaenda. Shingapi? 40 ya Tanzania. Nikakata tiketi ya kwenda Nairobi. Sina hata passport. Sasa usikie sasa. Nikaingia kwenye gari, nakumbuka nikaambiwa lakini ya kutoka hapa moja kwa moja imeisha. Labda tukatia kutoka Migori, hata Migori yenyewe sijui. Kutoka Migori inatoka kesho saa 8, kutoka Migori mpaka Nairobi. Kaambia hiyo Migori ya wapi? Ni ya Kenya. Tutakuelekeza mpaka ufike hapo. Nikamwambia kateni tiketi. Niko na hasira, akakata tiketi. Baada ya kunikatia tiketi ile fedha imebaki, nikaanza safari kutoka Mwanza kuja Isibania ya Sirari, wale mnasikiaga Isibania ya Sirari. Nikafika pale usiku kama saa 2, nikalipia gesti nikalala. Gesti ya Tanzania kalipia kama 7,000, nikalala. Asubuhi yake nikavuka boda, nikakimbia mpaka Migori, wale mnafahamu pale. Nikafika nikaonyesha tiketi yangu, nikamwambia hiyo gari mpaka saa 8. Nikakaa pale nasubiria. Nikasafiri kufika Mombasa asubuhi, Nairobi asubuhi. Baada ya kufika asubuhi hapo mambo yakawa hivyo, yakawa magumu. Nairobi jiji kubwa, mara yangu ya kwanza kufika nikasema hapa nitakufa kifo kibaya. Hii hela imebaki niongeze kwenda Mombasa. Nikakata tiketi nyingine nikaongeza kwenda Mombasa kesho yake. Nitoka Nairobi kama saa 4, nilifika Mombasa jioni, nikalala kwenye mtaro, sina ndugu, sina jamaa. Nililala njaa, niliishi katika majalala, nililala katika majumba yasiyokamilika, nililala katika miti. Unaamka asubuhi unatembea katika vihoteli, unaomba chakula, unamwagiwa maji, naambiwa kwenda huko ombaomba. Nyumbani nimeacha kila kitu, vyakula tele, mashamba, nyumba za kulala kwa ajili ya Kristo. Niliishi kwa dhiki na machozi, lakini sikukata tamaa. Nilijipa moyo nikiamini ya kwamba Kristo hataniacha, hatimaye nitasimama. Bwana aliniwezesha mpaka sasa niko katika imani na sina mpango wa kulala njaa. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba wakati mwingine utahubiriwa kweli, ukiamua kufata kweli unaambiwa hivi, hata baba yako hata kuelewa. Lakini leo hii ungechagua kuwa mvuta bangi, hata baba yako hata kuwa na shughuli na wewe, atakwambia umechagua wewe, utaharibu maisha yako. Leo ungechagua kuwa mlevi wa pombe, hata wazazi wako, ndugu zako hawatakukalia kikao, watasema mwacheni apotee. Lakini ukichagua kweli ya Bwana wa Sabato, hata baba yako hatakuelewa. Baba yako anaweza kukutenga, marafiki atakukimbia, maana shetani siku zote ana vita na kweli ya Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba simama imara. Hata yeye mwenyewe alisema ya kwamba sikuja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta upanga. Maana nimekuja kufitini mtu na baba, mtu na mwana, mtu na bosi, na apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Kwa ni wakati wa kuchagua, wakazi wa Nairobi na mataifa yote mnaonisikiliza, tuchague kweli, na hii kweli ndio itakayotuweka huru, na hii kweli ndio itakayotuokoa wakati Kristo atakapokuja mara ya pili. Nilipitia dhiki nyingi kwa ajili ya Yesu. Nataka niwaambie kamwe siwezi kumwacha Yesu, maana amenitoa mbali. Yeye ndiye anajua, mimi ndiye anajua. Niko imara, nitamfanyia Bwana kazi mpaka atakaporudi mara ya pili. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Lakini pia napatikana kwa nambari ifuatayo. Unaweza ukachukua, ukaandika, ukaitafuta hata kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukaanzia +255 746 48. Tarudia 255 746 48 48. Najua nina namba karibia 6 ya kila nchi, nikienda na sajili inakuwa ni mtihani. Ngoja ni confirm. Ngoja ni confirm. Ngoja ni confirm. Kama utahitaji kunitafuta kwa njia ya WhatsApp tuwasiliane zaidi, unaruhusiwa. Unaruhusiwa. Andika hii hapa. Kama umeanza na +255 746 48 87 75. Tarudia tena. +255 746 48 87 75. Inapatikana kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukawasiliana nami Nataka niwaambie ya kwamba shika imani, maana Yesu anakuja na atakuja kuokoa waliomwamini wakaacha kila kitu kwa ajili ya maisha yake. Bwana awabariki sana. Leo nitarudi Tanzania hii usiku na Bwana awabariki. Nimekuja kwa ajili ya hili, nimeshukuru sasa amani ya moyo wangu inaendelea kukamilika. Bwana awabariki sana.
Ubarikiwe sana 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 kidume cha Yesu. Kwanza mimi nilikuwa sipati usingizi nilipopata video kutoka kwa Waislamu, na wameitoa na wameirebesha sana, hata ya kwamba wamefunga kanisa la Tanga na mtumishi Bahebe amesilimu. Sikuamini, lakini naye ni mvumilivu. Nilikuwa nauliza, je, huyu Bahebe ako wapi? Hao Waislamu wanaongea hivi yote kwa mtandao, amekaa kimya. Lakini Mungu ni wa ajabu, maana amenipa njia ya kumpata Bahebe na akaniambia natoka Tanzania, anakuja. Na tena Mungu akapanga mkutano uwe hapa katikati ya jiji la Nairobi, tena mahali kuna watu wengi ambao ni mashahidi. Kwa hivyo Waislamu itakuwa ni siku yao ya kuaibika, maana wametumia vitu vya uongo na kumshuhudia mtumishi wa Mungu ya kwamba amesilimu. Hiyo itakuwa ni aibu kubwa sana kwa Waislamu. Kwa hivyo Bahebe, endelea kuwa ndani ya Yesu. Hata sisi tukiwa hapa bado kanisani tunapitia mengi na ya ajabu, lakini tunaendelea kuvumilia mpaka mwisho wa safari. Usirudi nyuma. Biblia inauliza, ni nini kinaweza kunitenga na upendo wa Yesu? Ni njaa? Hapana. Ni uchi? Hapana. Ni hatari? Hapana. Ni upanga? Hakuna chochote kinaweza kututoa katika ukweli huu ambao Mungu alituhurumia tukaujua. Hata huyu ndugu ambaye amekalia kwa kiti pale, mimi siwezi nikamlaumu, kwa sababu bado muda wake wa kujua bado hujafika. Kama Mungu amemtarajia atajua leo, atajua, kwa sababu Mungu ndiye ana wakati wake wa kumfunulia mtu nuru yake. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Nimefurahia sana kwa sababu ya ushuhuda wa Bahebe, na wacha sasa niweze kusikiliza kama ndugu alipata andiko. Neema ikija, sheria inakwisha.